Waziri wa Elimu Fred Matiang'i ameendelea kulaumiwa pakubwa kuhusiana na matokeo ya mtihani wa kitaifa wa KCSE, huku sasa baadhi ya wabunge wa upinzani wakimtaka ajiuzulu, la sivyo wawasilishe mswada wa kutokuwa na imani naye bungeni. Mwanahabari Shadrack Mitty na taarifa zaidi.
Yaonekana masaibu ya Waziri Fred Matiang'i yanazidi kuongezeka kila kukicha baada ya kauli za kumpinga kufuatia sera zake mpya kuhusu uhamisho wa walimu wakuu. Sasa baadhi ya wabunge wa upinzani wanasema wapo mbioni kumng'atua kutoka ofisini.
Equally have a big problem. You cannot continue to pick good teachers and taking them to your own background. And good teachers is teachers who are from schools that are performed. They are all being taken to Nyamira, Kisii, and all those things. In the name of delocalizing, teaching. Teachers from particular backgrounds, if you have a teacher who is from Western, he must not work within his own area. But within that particular area, he is better placed to understand the challenges that bedevil the parents around that area.
Wabunge hao Mark Nyamita wa Uriri, Caleb Amisi wa Saboti na Walter Owino wa Awendo aidha wanamtaka spika wa bunge la taifa kuitisha kikao cha dharura ili wabunge wajadili matokeo ya KCSE.
Matiang'i needs to tone down his excitement of speedy delivery of things that even don't require speed. We are not in a hurry with the future of our children. We had better delay, but we get it right.
Kwenye matokeo ya KCSE yaliyotolewa hivi majuzi, asilimia 90 ya wanafunzi hawatajiunga na vyuo vikuu baada ya kukosa kupata alama zifaazo.
This unfairness must be corrected now, and we call upon the Cabinet Secretary for Education, Dr. Fred Matiang'i, to resign immediately.
Na huko magharibi mwa Kenya, baadhi ya viongozi pia wameongeza kauli yao kuhusu suala hili la elimu. Na sawa na wakuu wa miungano ya walimu KNUT na KUPPET, wabunge hao vilevile wameibua madai kwamba Waziri Matiang'i amekuwa akihitilafiana na utendakazi wa Baraza la Taifa la Mitihani nchini KNEC. Shadrack Mitty, KTN News.